Ni siku nyingine, mara nyingine wanasema usiku wa deni huwa haukawii. Nimetembea ama nimesafiri umbali wa takriban kilomita 15 kufika hapa katika eneo la Tengeru. Nje tu hapo ndio soko la Tengeru lilipo, kukutana na eneo hili la Kibandaumiza ambapo ni ukumbi wa CCM. Leo mtoto hatumwi dukani, ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, lakini Arusha na wenyewe wapo wakiwa wanaisubiri na ni swala la muda tu. Dabi ya Kariakoo. Bwana, haya bwana, unaweza kushuhudia mpaka viti hapo tayari vimeshapigwa na namba kabisa. Hapa naona kuna namba 16, 15, kuna namba 1, namba 2. Kwa hiyo hapa wamejipanga vizuri kabisa bwana. Tuanze na nyie wenyeji sasa. Hebu tupe tambo zako.
Ndiyo manake.
Naona hapa mna vibe la kufa mtu.
Kwa kweli mimi naitwa Asmani Chuma.
Anza na majina yako, Watanzania wanakuona.
Yaani kwa kweli leo Yanga hawatokaa waamini. Leo kitu utakachowafanya ni goli 5 kama namba yangu Chuma pale namba 5. Ndio zitakazomkuta 5 5. Nakuambia mimi tuko hapa.
Una uhakika lakini hauna pressure.
Uhakika kabisa. Hamna pressure yoyote.
Eh bwana, Chuma anasema.
Simba damu.
Eh bwana, Chuma anasema ni goli 5 ambazo hazina ubishi. Baba, mimi naogopa. Hebu tuambie hizi 5 kweli zinakuja kujaje? Na Chuma kwa nini anapata hii jeuri?
Huyu ni mtoto mdogo sana. Huyu tunamtangaza baskeli la mabua na haendi mahali. Yaani kama basi ukimpeleka nenda mjini, anafika hapo magorofani namkuta nampita, napiga gemu naondoka. Hawa wakizungumzia kelele, mate mengi lakini boli hawawezi. Boli uwanjani. Mi Yanga, mi Yanga. Na hapa nawaambia ukweli, Azam leo mtakuja kutuambia baadaye jioni. Huyu akiondoka huyu wiki mbili hatuonani na yeye. Anaijua Yanga, anaielewa Yanga. Anaelewa Yanga.
Sasa wewe unampa ngapi? Wewe unampa ngapi? Unampa ngapi Chuma?
Huyu anakula tatu tu, hatutaki nyingi.
Tatu.
Hapo huyu ni mtoto wetu, hana shida.
Kwa sababu umesema tatu, hebu tupe na wafungaji kabisa hapa.
Wafungaji yuko Msonda, yuko Mayele, yuko Aziz Ki Misha.
Hizo mchezo umeisha.
Misha huo.
Jamani,
Haiwezekani. Wewe.
mnapigwa tatu, mnapigwa tatu. Mnapigwa tatu.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani si. Yaani sisi wa Yanga, tupe na sisi wa Yanga. Kwanza kwa majina yangu nijitambulishe, naitwa Ali Watani Ngote, jirani wa Mungu, mapenzi ya Yesu. Tunachotaka jamani, burudani ya Yanga. Soka limenoga mjini, tuko wengi, tunataka tujuane leo, tunaonekana mpaka baadaye.
Mimi nasema mtu kwa Mkapa atoki Yanga magoli 5.
Watajificha. Watajificha. Watajificha hawa.
Magoli 5.
Hebu tupe ile move, tupe ile move sasa ndio mnaenda kufunga.
Mimi nakwambia hivi, kwa Mkapa yupo kijana mmoja huyo namba 11 jamani. Anapiga boli, Chama ipo pale katikati jamani. Chama anapiga bila, anapiga mpira pale katikati. Alafu yupo Baleke.
Baba Baleke.
Baleke anatupia. Baleke! Baleke!
Baleke.
Matatu! Baleke matatu! Baleke matatu!
Huyo ndio Baleke.
Sawa, sasa tutangazie sasa Baleke ndio anaenda kufunga kwa Kimasai, kwa Kimasai kidogo.
Ay ay ay.
Aha!
Oyo.
Baleke anakuja Chama, Chama huyo, yewe Chama. Na Baleke ndio Baleke anapiga pasi, alafu anafunga, anasema Baleke anafunga goli.
Bwana, bwana. Haya, malizia sasa.
Ndio maana nakwambia hivi. Ndio kwa nakwambia Chama yuko Saido. Saido anakwenda pale anapiga kwake Chama. Chama anapiga kwake Sako. Sako mweza Fili, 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 Fili.
Sako zamani. Sako zamani, sio sasa hivi.
Anatisha kwake Baleke. Baleke Chama, Chama.
Bwana, sasa.
Ase.
Haya, maliza, maliza, maliza. Maliza, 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 maliza.
Mimi naweza kukwambia,
Ngoja, ngoja, ngoja.
Bwana, kwa jina naitwa Lazaro, mzee
Tupe majina yako.
Acha.
wa kutetema, leo atatingisha dabi ya Kariakoo.
Sawa.
Kwanza Simba, mashabiki wa Simba leo watakimbia uwanjani kwa sababu lazima tuteteme, nchi itatetema.
Sisi Yanga.
Nchi itatetema.
Itatetema kwa ajili ya Mzia.
Malizia.
Ase bro, sisi kule Singida. Mimi ni Mnyiramba, ndio Kinyiramba, sisi kule Singida. Yaani mechi kama hii hawa Simba tunaitaga omba poma ikogwe ne mbula. Yaani nyani ilionyeshwa na mvua, afu ikaingia uwanjani. Piga.
Sasa ngoja. Ngoja, hapa ni ndani, hapa ni ndani. Hebu tutoke nje sasa, tutazame hali ilivyo huko nje ambapo mashabiki na wenyewe ndio wanajiandaa kuingia ndani ya ukumbi.
Baba kumenoga, kumenoga.
Na hiki ndicho kinachoendelea hapa katika eneo la Tengeru. Hebu sikiliza vibe, sikiliza vibe hiyo.
Hatoki mtu leo, hatoki mtu leo.
Bwana.
Kati ya Simba na Yanga leo ni babe.
Bwana, wakati tunaendelea kusubiria mtanange wa dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, ni kitu gani ambacho hasa mnakifanya hapa muda huu? Anza na majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Johnson Msangi. Leo tumekuambia ni Simba na Yanga. Leo mtoto hatumu dukani, wala tumekuambia leo wanaambiwa kwamba mkubwa atajulikana mkubwa na mdogo atajulikana mdogo. Leo ni Simba na Yanga. Leo ndani ya ukumbi wa CCM tunairusha hii mechi bila live kupitia Azam TV. Kwa hiyo ndugu yangu nakwambia hivi, live bila chenga. Azam burudani kwa wote. Kwa hiyo leo tuko hapa kushuhudia mechi kati ya Simba na Yanga, lakini mimi ni Simba. Leo tumekuambia hivi, leo Simba anampiga mtu goli 2-1. Huo ndio utabiri wangu leo.
Unaambiwaje? Hebu tuambie kidogo, unatuambiaje?
Mimi nasemaje? Mimi napenda Simba tuwapige hata 3. Yanga hapo.
Yaani Yanga apigwe 3.
Yanga apigwe 3. Yanga hata akitoka ndio kura yangu hiyo. Ndio kura yangu hiyo. Ni kura yangu hiyo.
Zaidi sana naona mmeshika na madisha ya Azam. Mna ujumbe gani?
Tumesema Azam
burudani wote.
Yaani ukiwa hapa hapa kwenye banda umiza la CCM unapata kingamuzi hapa hapa kwa 160,000 na kikiwa na ofa ya mwezi mmoja. Na pia kile cha antena unakipata kwa shilingi 79,000 bila ili ufurahie burudani. Na pia bila antena 59,000. Lakini nakwambia hivi, wengi vingamuzi wamenunua, lakini bado kibanda umiza. Leo tunaambia tuna banana hapa hapa ndani ya CCM. Leo wanatia timu.
Sasa wenye Tengeru yao wameshazungumza, mimi ni nani nipinge? Ni swala la kusubiri tu muda ufike ili sasa kujua nani mbabe katika dabi hii. Lakini kumbuka katika dabi ya awali timu hizi zilifungana goli 1-1. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Tengeru Arusha, wanakuambia 10 kwa wote. Safi sana.
10 daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.